Suruali. Nimepata taarifa zako kuwa ulikwenda nyumbani kwa babangu kufanya fujo.
Tafadhali Zebu, naomba uondoke.
Unanipiga kofi kama nani?
Na wewe unampiga Benzema kofi ukiwa kama nani?
Huyu ananihusu. Kwanza ni ex wangu, pili amekuja kumfanyia fujo baba yangu nyumbani.
Na mimi huyu ananihusu. Kwanza ni rafiki yangu, pili umekuja kumfanyia fujo rafiki yangu nyumbani.
We mpumbavu, kumbe unijui eh? Nitakufundisha adabu.
Ili uweze kunifundisha mimi adabu, unapaswa na wewe uwe na adabu.
Benzema, wewe ndio uliyemtuma huyo mpuuzi wako anipige, si ndio? Sasa nakwambia hivi, huu moto uliovaa gani mwingine? Nitahakikisha na waweka ndani wote, wewe, baba yako pamoja na huyu mpuuzi mwenzio.
Wewe usiletee za kiboyo ujue, sawa?
Benzema, mwache aongee amalize aondoke.
Okay. Aongee yote lakini asimuhusishe baba yangu kwenye huu ugomvi. Maana baba yangu anahusika vipi hapa?
Anahusika kwa sababu amezaa mtoto mpumbavu kama wewe. Sikia, mimi naondoka, ila nasema hivi, hii vita ndo kwanza imeanza. Mimi mtoto wa Kinondoni bwana, siwezi kushindwa na jambo. Hichi kijiji chenu chote hichi mtakiona kichungu.
Anakwenda kuzingua.
Sawa, nenda binti, tumekusikia. Cha kufanya, anzia kwa mjumbe, katoe mashtaka. Atakupatia kibali, utakwenda polisi. Ukifika polisi, toa maelezo yote. Kisha utakuja na askari hapa, watatukamata sisi sote. Ah, sorry. Ukiwa unakwenda kushtaki, usisahau kwenda na namba ya NIDA au kitambulisho cha mpiga kura na pasipoti size 3. Hiyo itarahisisha kazi ya sisi kuja kukamatwa upesi.
Aha, wewe unajifanya mjuaji sana eh? It's fine. Nitaanza na wewe.
Karibu sana. Tizama aina ya mwanamke unayeumia kwa ajili yake na unasikitika kwa nini aliondoka nyumbani kwako.
Da, sijui hata nilifeli wapi kumweka ndani mwanamke kama yule.
Ulitizama mwonekano wa nje Benzema, kisha ukazama bila kujua kuna wanawake wa aina tatu.
Ipi na ipi?
Kuna mwanamke ambaye ni pambo la nyumba. Hawa sifa yao huwa ni wazuri mno na wanapendeza machoni kwa kila mwanaume anayemtazama. Na ukishamweka ndani, ama kwa hakika utasifiwa kwa kumiliki mwanamke mzuri. Ila ukianzisha naye familia, kwa maana ukishamuoa ama kuzaa naye, anaweza asiwe mama bora wa familia, na humo ndani moto ukawaka. Aina ya pili ni wanawake ambao huwa ni mama bora kwenye familia. Ukimweka ndani na mkaanzisha familia, basi mtaishi kwa amani sana. Isipokuwa tu huko nje hautasifika kuwa unamiliki mwanamke mzuri, kwa sababu asilimia kubwa ya wanawake wa hivi huwa sio wazuri wa sura wala wa shepu. Aina ya tatu, hawa ni wanawake ambao ni mapambo na ni mama bora kwenye familia. Yaani ni warembo, halafu wanajua pia kuhandle familia zao vizuri kabisa. Ila hapa ni wakubahatisha. Ikitokea ukapata msichana wa hivi, mashallah, unasema alhamdulillah.
Nimekuelewa.
Nafurahi kama umenielewa Benzema, na kuanzia sasa utabadilisha fikra zako. Kama unahitaji kuanzisha familia na mwanamke, basi hakikisha kwanza huyo mwanamke ni mama bora wa familia, kwa sababu hakuna zawadi nzuri na ya kudumu kwa watoto wako kama kuwatafutia mama bora. Baada ya kusema hayo, jiandae. Wote tunakuja kukamatwa na polisi, kisha tunakwenda kuwekwa ndani.
Ila yule mpuuzi. Unajua shindi kuja na polisi kweli?
Sasa je, kwani unafikiri anatania? Tujiandae baba.
Aisee, ila wewe, yaani at least hata ungeniacha nirudishe hata lile kofi alonipiga lile. Ili hata kama naenda polisi sasa, akija tukamatokea lali.
Jamani, mimi na kierere changu, si nilirudisha kofi kwa niaba yako? Lakini pia wanasemaga kofi la mpenzi aliumi. Kwani we liliuma?
Ah, we.
Yaani unajua kijana wangu, mimi nina furaha sana unavyokuwa nakuja kumwombea yule kijana wangu, maana asije akajinyonga bure.
Kijana ana changamoto. Ila wewe ukiwa kama baba yake, ningependa mshauri kuwa aache kwenda kufanya fujo kwa mzee Dibozi, kwa maana anaweza kwenda kusababisha vita nyingine.
We, amekwenda kufanya fujo lini? Mbona mimi sijui?
Nilimkuta pale kwa Dibozi akitaka ampige pale pale nyumbani kwake, kitu ambacho si cha kiungwana, tena hakikubaliki kidini wala kiserikali.
Ye! Huyu mtoto mbona ananitafutia balaa mimi? Na ndio maana nakwambia huo nakuja mara kwa mara pale nyumbani kumwombea. Huyu mtoto ana mapepo.
Nitakuwa nafanya hivyo, sitaacha kumwombea na kumtembelea, kwa maana hata katika Biblia ukiangalia ile Mathayo 18 mstari wa 14, maandiko yanasema, kwa namna hiyo hiyo Baba yenu wa mbinguni hapendi kumuona mmoja wa watoto hawa wadogo wapotee.
Ehe, tena afadhali wewe mzee nimekutana na wewe.
Unasemaje?
Mwanao ametoka kufanya fujo nyumbani kwetu, alafu nimetoka kumkanya ananipiga. Sasa jiandaeni, polisi inawahusu wote.
Kwenda huko bwana, acha mikwala zako hapo.
Okay, mikwala eh? Sasa subiri we mzee, nitawanyoosha ili mkome kucheza na familia za watu.
Binti, tafadhali mwepushe shetani.
Nipishe.
Ajabu. Yaani mwanangu sijui aliona nini kwa hiki kizombi kibinti. Akiheshimu wakubwa kabisa. Baba baba baba.
Kwa kweli ni mtihani ambao bila kumshirikisha Mungu hauwezi ukafaulu.
Basi twende nyumbani kwangu leo, huyo Benzema atanitambua.
Yaani ndio hivyo baba, haiwezekani wakuletee vurugu. Na mimi nilienda pale kama kuwafundisha tu adabu na kuwakanya. Ila ndio hivyo nikamkuta Benzema yupo na mwanamke wake akanichangia.
Yaani mwanangu, hiyo ni dharau kubwa sana. Hivyo wanajiona wao wakina nani? Sasa dawa yao hao ni kuwalaza ndani ndo watatia adabu.
Kabisa baba, mimi nimeongea na askari mmoja hivyo hapo kituo cha kati. Amesema nimfanyie mpango kama 50,000 hivi, anaenda kuwakamata wote.
Lakini sasa mwanangu, si umpe tu hiyo hela ili twende tukawakamate tuwatie ndani.
Baba, tatizo mimi hapa sina keshi, pesa ninayo benki na hapa mpaka benki ni mbali kama unavyojua.
Sasa tunafanyaje hapo mwanangu? Maana mimi hali yangu ndo kama unavyojua, na tusipowaweka ndani wale wapuuzi, mimi nitajisikia vibaya sana.
Usijali baba, hata hivyo kesho mchumbangu anakuja hapa nyumbani kujitambulisha. Hivyo nitamwomba anipatie pesa, kisha tutamwonga huyo askari aende akawakamate.
Hivyo kumbe kesho ndo tarehe 9 eh?
Sasa je?
Nilisahau kabisa kwamba kesho mkwe wangu anakuja. Uzee huu.
Baba wewe. Haya bwana.
Haya binti yangu.
Yaani we mtoto mpuuzi. Yaani unaenda kufanya fujo kwa watu wakati nishaga kwambia wale watu achana nao. Lakini bado tu una wewe usirudi wewe kenge wewe.
Karibuni jamani. Karibu sana babangu, jisikia uko nyumbani.
Nimekaribia.
Njoo ukae, pita ukae.
Shikamoo baba.
Marhaba, mambo vipi? Habari za huko tokako?
Poa poa. Sisi huko tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sijui za hapa.
Hapa safi. Karibuni sana baba eh?
Asante sana baba.
Jisikie uko nyumbani kabisa.
Nashukuru sana.
Ndiyo.
Naona napiga tizi. Haya, nimekuletea chai mtu wangu.
Kwa hiyo hiyo ndo salamu eh?
Kwani salamu nakula bora nini?
Bora salamu.
Haya, ngoja nirudishe chakula changu alafu nije tusalimiane tuone kama utashiba.
We, njoo hapa. Njoo kwanza, njoo. Njoo hapo usicheke. Njoo weka hapa kwanza. Weka msosi kwanza afu ndo uondoke.
Mambo vipi?
Poa tu.
Umeamkaje?
Nilifunua blanketi nikatoka kitandani.
Haya bwana, baba yuko wapi?
Ameenda vibaruani huko.
Ndio hivyo baby, alikuwa na huyo demu wake wakanichangia.
Okay baby, ulisema huyo askari anahitaji kiasi gani cha pesa?
50,000 tu baby.
Okay, mimi nitampatia 100,000 ili aweze kuifanya hiyo kazi. Si unajua kwangu pesa sio tatizo eh?
Yeah, you know baby.
Okay. Ila huyo kijana atapata tabu sana. Hawezi kukugusa mwanamke wangu ninayekugharamikia kwa kila kitu, halafu mimi nikakaa kimya na kumwangalia tu.
Ndio hivyo hani, mimi nataka tu tumkomeshe.
Sikia baby, mpigie huyo askari simu aje hapa, alafu tuongozane tuende wote kwa huyo kapuku, nikampige walau makofi matatu.
Ete?
Yeah, fanya hivyo.
Hello?
Hii umepika mwenyewe?
Vipi tamu eh?
Sio sana.
Sio sana huku unaendelea kula?
Kweli sio tamu.
Kama sio tamu lete.
Lete kwanza. Maji ya kunywa. Maji.
Alafu nimesahau maji. Ngoja nikakuletee ndani.
Ngoja nikachukue.
Benzema. Tafadhali usitoke humo ndani.
Kuna nini?
Kuna watu wanakuja na hisi ni Zebuu anakuja na maaskari.
Askari, anza na huyu mpuuzi, na yeye ni mojawapo ya watu walionifanyia fujo. Mwingine nahisi atakuwa yupo ndani.
Nancy.
Mimi ni afisa polisi kutoka kituo cha kati. Hivi sasa navyozungumza upo chini ya ulinzi.
Askari tafadhali, huyo mtu hahusiki na chochote, naomba uachane naye. Baby, tuondoke hapa.
Baby vipi? Mbona sikuelewi?
Nimekwambia tuondoke na hiyo kesi ifute.
Wewe ni nani?
Kpnazebuu